Kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua kama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na bunge la Seneti kumeibua hisia mseto kutoka kwa viongozi mbalimbali nchini, ikiwemo wabunge na magavana. Aidha, kuna wale wanaounga mkono uamuzi huo ulioafikiwa na Seneti siku ya Ijumaa, huku wengine wakitilia shaka hatua ya kumfurusha Gachagua.
Speaker of the National Assembly,
Hatua ya kumfurusha Rigathi Gachagua kama naibu rais zimeonekana kuibua hisia mseto kati ya viongozi tofauti nchini. Aidha, kunao wanaotaja kama mwamko mpya katika demokrasia ya Kenya, huku kati ya wandani wa karibu wa Gachagua wakizidiwa na simanzi ya masaibu yaliyompata.
The honorable thing that Senate should have done is to allow the deputy president to get himself up and continue with the process. But if the Senate has decided that they really do not give weight to the human defeat of the process, then I think we have a lot to rectify in this country.
Akizungumza nje ya hospitali ya Karen alikolazwa Gachagua, mbunge wa Kiambu Gathoni Wamuchomba alikosoa wepesi wa bunge la Seneti kutamatisha hatma yake Gachagua kama naibu rais na kutomruhusu kupata afueni kabla ya kufanya maamuzi yake. Aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri, ambaye ni mwandani wa Gachagua, alikuwa na mengi ya kulalama, ila machozi yalizidi maneno.
Twetigĩra Ngai, tuona bathiri tũkamuona rũciũ.
Kwa upande mwingine, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amemtia moyo Rigathi Gachagua akimshauri haya.
Na wale ambao hawana kazi, akiwemo naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua, msikufe moyo. Biblia inasema usifadhaike. Kama ufalme ya duniani inakuwa shida umekosa, kuna ufalme free ya mbinguni. Uchukue ufalme wa mbinguni na maisha yenu itakuwa sawa sawa.
Aidha, magavana pia wameibua hisia tofauti, ikikumbukwa kuwa naibu rais ndiye mwenyekiti baraza la kiserikali la bajeti na uchumi maarufu IBEC, na ambayo huangazia ugavi wa rasilimali ya kitaifa.
We are happy that the politics of shareholding has eventually finally come to an end, because our people did not demand in any way for Professor to be given the position. We didn't even feel like we are deserving, but we are grateful because the whole of Kenya has confirmed through the National Assembly that merit is more critical than where you come from or the tribe where you
Sijui Kiswahili sana, lakini nilisikia Waswahili walisema mchimba kisima huingia mwenyewe, mweka mitego kumbe mtego inashika yeye.
Hatma ya Rigathi Gachagua ambaye bado amelazwa itabainika baada ya maamuzi ya koti, ambako mawakili wake waliwasilisha ombi la kusitisha shughuli za kuapishwa kwa mrithi wake Kithure Kindiki aliyeteuliwa na rais na kupitishwa na bunge la kitaifa.
The officer in charge is women and